Sana kwa msiba. Sisi Mzee Ali Mohamed Kibao alikuwa mtumishi mwenzetu makao makuu ya chama. Alikuwa mjumbe wa sekretarieti ya chama kama mtaalamu. Na kwa nafasi hiyo ya kuwa mjumbe wa sekretarieti ya chama ni mjumbe vile vile wa kamati kuu ya chama. Kwa mwenyekiti Freeman Mbowe na wanachadema wote, poleni sana. Kwa namna pekee familia ya Mzee Ali Kibao, mama, watoto na ukoo mzima wa Albur, poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Siku chache zilizopita tulikuwa na marehemu hapa Tanga. Tulikuwa tumejifungia kwenye retreat ya sekretarieti ya chama kama sehemu ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulikuwa naye tarehe 1 hapa Tanga, tarehe 2 na tarehe 3. Na tulipokuwa tunamaliza tarehe 3, akaniaga kwamba anaomba kuondoka mapema ili kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vikao vya kazi. Na akaniambia angependa hivyo vikao nishiriki. Kwa mimi nikabaki hapa Tanga. Tarehe 4 nikafanya mkutano wa hadhara pale Muheza, nikazungumza naye tena. Akaniambia ameandaa kikao tarehe 5. Tarehe 5 nikafika, nikawa naye kwenye kikao. Kwa kweli ilikuwa ni kikao cha kutufundisha, cha kufundisha vijana wengine kwa uzoefu wake na ujuzi wake. Tarehe 5 ile tukaagana jioni. Yaani mpaka leo bado nakumbuka sura yake na maneno ya mwisho aliyotueleza hapa wakati wa retreat, lakini zaidi aliyonieleza tarehe 5. Kwa kweli tumepoteza kiongozi muhimu sana katika chama. Watu wengi wamezoea viongozi muhimu ni wale mashuhuri na maarufu wanaojulikana kwa majina kila mahali. Lakini wapo viongozi ambao hawana umaarufu kwenye vyombo vya habari wala kwenye mitandao, lakini wana nafasi ya pekee sana kwenye kazi. Mmojawapo ni marehemu Ali Mohamed Kibao.
Wa mkoa, wa wilaya.
Na kwa sababu ya uwezo wake wa kitaalamu wa kazi, mimi naamini mfumo ulikuwa unamfahamu. Kwa hiyo wakati wanakwenda vyombo vya dola vinakwenda kumchukua kwenye basi, vilikuwa vinajua vinakwenda kumchukua nani na kwa sababu. Sasa mwenyekiti wa chama taifa atatoa neno kwa niaba yetu sote. Lakini Mheshimiwa Masauni, nakushukuru kwa kuja kutufariji. Na mimi naunga mkono kauli za wengine juu ya uwajibikaji wako, kwa sababu jambo hili limetokea kwenye vyombo ambavyo wanavisimamia. Lakini ndugu waombolezaji, na hizi salamu Mheshimiwa Masauni mfikishie waziri mwenzako.
Maanake hata Umi ametaka,
Jeshi la polisi liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani,
wote wametaka.
lakini idara ya usalama wa taifa kwenye muundo wa serikali kimamlaka iko moja kwa moja kwa rais, lakini kisera iko chini ya waziri wa utumishi. Kwa mimi nimepata wasaa wa kuwasikia kondakta, dereva, watu waliokuwa kwenye eneo la tukio, kwa vyovyote vile idara yetu ya usalama wa taifa ambayo iko chini ya Wizara ya Utumishi ni mtuhumiwa mkuu katika kutekwa na kuuawa kwa kiongozi wetu Ali Kibao. Kwa uwajibikaji ndani ya serikali na hatua unapaswa kuwa mpana zaidi ya Wizara ya Mambo ya Ndani peke yake, zaidi ya jeshi la polisi peke yake, ili tukomeshe vitendo vya task force na makundi mengine haramu yanayotumika katika matukio kama haya. Na sitaki kusema zaidi, lakini kwa familia mtuvumilie. Mtuvumilie kwa sababu nyinyi mmeishi naye marehemu kama baba, kama mume, kama mjomba, shemeji na ndugu kwa namna nyingine.
Sisi tumeishi naye katika kazi, na kuna mambo alikuwa akitueleza na kutuonyesha katika kazi. Kubwa kuliko yote, alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa ukweli. Kwa sababu alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa ukweli. Na wenzetu Waislamu nasema jihadi iliyo bora ni kusema ukweli mbele ya watawala dhalimu. Mtuvumilie tunaposema ukweli na tunapolia kwa namna yetu na kuomboleza kwa namna yetu. Inna lillahi. Rambirambi zetu nyingine tulishakabidhi kwa familia na nyingine tutakabidhi kwa familia mara baada ya maziko, na rambirambi zaidi zinaendelea kukusanywa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi zitakabidhiwa. Lakini kwa sasa naomba nimkabidhi mwakilishi wa familia rambirambi nyingine ya awamu ya pili kutoka kwetu.
Mike haya.
Asante.
Ani Engineer Mohsin na mzigo wako hapa. Maanake mifuko yangu ya kanzu ni kubwa, naweza kusema. Na sasa hivi kidogo tunakwenda, inaitwa katika fiqhi khilafu al-aula, ni kufanya kinyume cha iliyo bora. Nilikuwa nawasiliana hapa na waziri na mstahiki meya, hii mzigo wako ya awamu ya pili ya Chadema. Huyo ni engineer Mohsin, Russian trained. No. Kwa hiyo ile khilafu la aula ni kufanya kinyume cha iliyo bora kama hakuna budi. Ndio niliwasiliana na waziri na mstahiki meya kwamba mkuu wetu wa mkoa alikuwa aomba naye atoe salamu zake na imekubalika. Kwa hiyo mwenyekiti na waziri bado wapo, tufanye subira. Ni kwamba ni kweli Mama Bin Ayub alisema huwezi kumzuia mwenye homa kutetemeka, lakini hebu jikazeni nayo makofi yako mahali sio pake.